Naam, hujambo mtazamaji wa Nyangweso TV, natumai siku yako imeanza vyema. Karibu kwa taarifa zetu za saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Jina langu ni Timothy. Kwana kabisa tupate vipaumbele. Nilipoteza watoto wangu wote sita kwa Mackenzie, baba adai. Wakazi walaumu uongozi wa kaunti ya Nairobi baada ya makazi yao kuteketea. Wandani wa Gachagua sasa wairukia NCIC wakishutumu kuendesha mapendeleo. Mlemavu msomi aliyetaka kuwa mhandisi sasa anashikilia rekodi ya Javelin Afrika. Naam, karibu kwa taarifa kamili. Kuhusiana na taarifa ya Shakahola, tupate taarifa kamili kutoka kwake Ansanaya.
Baba aliyepoteza watoto wake sita kwenye mauaji ya kutisha ya Shakahola ameeleza masikitiko na jinsi hajapokea habari zozote kuhusu hatima yao hadi sasa. Akitoa ushuhuda dhidi ya mhubiri Paul Mackenzie na washtakiwa wenzake katika mahakama ya Mombasa, Bwana Mwiti alisema watoto hao walikuwa na mama yao, Bi Bahati Joan, katika msitu wa Shakahola tangu mwaka wa 2022. Mama huyo sasa ni mmoja wa washtakiwa. Nikiripotia kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ensenaya.
Naam, shukran sana Grace kwa taarifa hiyo. Tukigeukia masuala ya kisiasa, tumpishe Meshak atupashe zaidi. Siku moja baada ya Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC kumwonya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua dhidi ya kutoa matamshi ya kuchochea chuki, wandani wa mwanasiasa huyo wameigeukia wakidai inatumiwa kumchapa kisiasa. Wabunge wandani wa Gachagua wanadai tume hiyo inayoongozwa na Kasisi Daktari Samuel Kobia inatumiwa na Rais William Ruto kuendeleza vita vya kisiasa dhidi ya mwanasiasa huyo huku ikiendesha majukumu yake kwa njia ya mapendeleo. Nikiripotia kaunti ya Nairobi, mimi ni Meshak. Kwingineko, mshikilizi wa rekodi ya Afrika ya kurusha mkuki kwa watu walio na ulemavu wa macho Sheila Wanyonyi amefichua kwamba alikuwa na ndoto ya kuwa mhandisi akiwa mtu mzima, lakini haikuwezekana. Licha ya kuzaliwa na ulemavu wa kukosa kuona nyakati kuna giza ama mwangaza mdogo, Wanyonyi amejaa matumaini kuwa anaweza kufikia na hata kufuta rekodi ya dunia iwapo atapata usaidizi muhimu. Bila shaka hizo ndizo taarifa tuliyoweza kukuandalia. Zidi kutegea taarifa hizi na zingine hapa ndani ya Nyangweso, kwani ni kituo nambari moja kote ulimwenguni. Ukipenda uniite Timothy nami nitaitika. Hadi siku nyingine. Usibonyeze kidude, kwani Julius Shikuku atakuwa anakuletea makala ya sheria muda si mrefu.